Mswada huu maarufu kama mswada wa Okoa Kenya ulizinduliwa leo na vinara wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula kwenye ukumbi wa Bomas. Mswada huu unatarajiwa kutoa mwelekeo wa kura ya maamuzi ambayo muungano huu unataka ifanyike ili vipengee kadhaa vya katiba virekebishwe.
I have been saying, unless we reform our electoral commission and electoral system, there may be no need of going to elections. We can let the executive write a list of the people they want.
Miongoni mwa masuala ambayo mswada huu unataka irekebishwe ni kuhusu ugatuzi, ambapo unapendekeza kuongezwa kwa mgao wa pato kwa serikali za kaunti kutoka asilimia 15 hadi 45 na pia kuhusishwa kwa serikali za kaunti katika masuala ya usalama. Aidha, unapendekeza marekebisho katika sekta ya ardhi na kwenye tume ya uchaguzi. Isitoshe, unapendekeza mbinu mbalimbali za kumaliza ukabila na pia namna ya kuimarisha taasisi mbalimbali za kikatiba.
Each one of us here to rise above partisan politics and look at the country as a unit that requires to be liberated from tribalists, from greed, from land grabbers, and from those who believe in the old order.
The level of insecurity from Westgate to Mpeketoni to Mandera and Garissa. And is it possible, I ask, that even the figure 148 is deliberately underestimated?
Okoa Kenya is not CORD, is not Wiper, Ford Kenya or ODM. Okoa Kenya is Kenya yote pamoja.
Mswada huu sasa unatarajiwa kuwasilishwa bungeni na iwapo utaungwa mkono, basi kutafanyika kura ya maamuzi. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.